Leo tunakusudia kupokea ugeni wa Amiri Jeshi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, rais ambaye ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna zawadi kubwa wa Tanzania tumepewa ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, sababu Mwenyezi Mungu hasa ameturuzuku, sababu ni rais wa watu wote, na rais ambao ukienda kanisani utamkuta, ukienda msikitini utamkuta. Tupewe nini? Nani kama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa leo tuna ugeni, tunampokea. Atakuwa na mkutano wa hadhara wa nje katika viwanja vya Kipala mpakani, kata ya Mwandege. Nami hasa nina furaha, ndio maana unaona hata pale nje kuna mashehe wenzangu, lakini pia na watumishi wa Mungu. Sisi tunakwenda pale kupokea ugeni ule.
Okay.
Kwa hiyo yani ni kwamba ugeni huu umekuja katika kata ambayo mimi napatikana tena uwanjani, yani mimi kutoka hapa mpaka pale katika mkutano huo ni dakika 5-4 nimeingia pale.
Umeingia pale. Okay.
Sasa hii tunasema ni furaha kubwa sana, na nimpongeze Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni mbunge wetu, lakini pia waziri wa ujenzi. Nyie mmetoka huko mjini, mmepita katika ardhi ya Mbagala pale, mmeona Mzinga, barabara zinajengwa alhamdulillah.
Naona ukarabati umeanza.
Ukarabati ni mkubwa, ukarabati ni mkubwa. Kwa hakika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumteua Abdallah Hamisi Ulega Alhaji kuwa ndiye waziri wa ujenzi.
Okay.
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, na hasa sisi watu wa wilaya Mkuranga tumejipanga kumpokea
Okay.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Yes, bwana, mbele yako ni Sheikh Sharif Firdaus, au sio? Kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Nimepita leo Mkuranga huku nikaona shamla shamla ni nyingi kweli kweli, nikaona lazima nizungumze na watumishi wa Mungu wa eneo hili waniambie kuna nini, maana naona mambo ni mazito, mambo yamepamba moto kweli kweli.
sana sana sana.
Sasa Sheikh Sharif Firdaus anakwenda kuzungumza nini ambacho kina happen siku ya leo ndani ya Mkuranga, au sio? Ikiwa chini ya mbunge Abdallah Ulega, si ndio bwana?
Ndiyo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyote mnaotizama PTV.
Sawa.
Hakika PTV kuna habari za ukweli na uhakika,
Bwana, leo nimeona Mkuranga shamla shamla ni nyingi sana. Kuna nini ambacho kina happen maeneo haya?
si nyingi tu, bali tuna furaha hasa wakazi wa wilaya hii ya Mkuranga, wa jimbo la Mkuranga, tuna furaha sana sana sana. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 10 2025. Leo tunakusudia kupokea ugeni wa Amiri Jeshi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, rais ambaye ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna zawadi kubwa wa Tanzania tumepewa ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, sababu Mwenyezi Mungu hasa ameturuzuku, sababu ni rais wa watu wote, na rais ambao ukienda kanisani utamkuta, ukienda msikitini utamkuta. Tupewe nini? Nani kama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa leo tuna ugeni, tunampokea. Atakuwa na mkutano wa hadhara wa nje katika viwanja vya Kipala mpakani, kata ya Mwandege. Nami hasa nina furaha, ndio maana unaona hata pale nje kuna mashehe wenzangu, lakini pia na watumishi wa Mungu. Sisi tunakwenda pale kupokea ugeni ule.
Okay.
Kwa hiyo yani ni kwamba ugeni huu umekuja katika kata ambayo mimi napatikana tena uwanjani, yani mimi kutoka hapa mpaka pale katika mkutano huo ni dakika 5-4 nimeingia pale.
Umeingia pale. Okay.
Sasa hii tunasema ni furaha kubwa sana, na nimpongeze Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni mbunge wetu, lakini pia waziri wa ujenzi.
Nyie mmetoka huko mjini, mmepita katika ardhi ya Mbagala pale, mmeona Mzinga, barabara zinajengwa alhamdulillah.
Naona ukarabati umeanza.
Ukarabati ni mkubwa, ukarabati ni mkubwa. Kwa hakika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumteua Abdallah Hamisi Ulega Alhaji kuwa ndiye waziri wa ujenzi.
Okay.
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, na hasa sisi watu wa wilaya Mkuranga tumejipanga kumpokea, lakini si kujipanga tu kumpokea, pia tumejipanga kwamba tarehe 29 Oktoba tunawahamasisha watu wote na kuwaomba watu wote waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura basi waende, tujitokeze kwa wingi, ukamchague kiongozi unayemtaka.
Okay. Kumekuwa na changamoto kwenye daraja hili hapa la Mzinga. Changamoto pale ni kubwa sana, yani ni kero kweli kweli. Abdallah Ulega, nini ambacho ana labda mikakati yake ni ipi kuhusu daraja lile?
Tayari bajeti ishatoka na ujenzi ushaanza, hujaona? Yaani, ramani ninayo hapa katika simu nitakuonesha.
Daraja lile la Mzinga.
Tayari, yani tayari, na hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alhamdulillah, Mama Samia amesikia kilio chetu na pesa ishatoka. Si Mzinga tu, hapa Kongowe unapaona kutakuwa kuna flyover.
Kongowe hapo.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ambarikia rais wetu.
Kwa hiyo kuanzia pale Mzinga kuja huku Kongowe
Kuanzia katika ardhi ya pale Langi Tatu, Mbagala pale Langi Tatu mpaka unakuja Kongowe
flyover.
ni barabara nne, njia nne.
Okay.
Mwenyezi Mungu ambarikie rais wetu.
Kwa hiyo kero ya pale Mzinga inakwenda kuisha.
Inakwenda kuisha.
Jambo jema sana. Nini mikakati yako kuhusu labda harakati nzima za kumtumikia Mwenyezi Mungu hasa wilaya hii ya Mkuranga?
Sisi tuko tayari hasa kuwahudumia watu wote pasi na kubagua dini zao, madhehebu yao, na tuna mikakati mizuri hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Tumejipanga sisi kufanya maombi. Tumetangaza juzi hivi karibuni, kama umetizama katika vyombo vya habari, tumetangaza kwamba baada ya wiki moja ya uchaguzi tutafunga. Kabla ya wiki moja ya uchaguzi tunafunga. Lengo la funga ni kuiombea nchi yetu ipite salama katika uchaguzi, kwa sababu amani tuliyokuwa nayo ndio inayotupelekea kwenda katika majumba yetu ya ibada, kuweza kukutana namna hii, kuweza kuhojiana tena kwa uchaguzi uliokuwa wa amani wa kheri, na watu wasiogope. Sisi wakati wa Mungu ndiyo kazi yetu kuomba amani.
Na imani ukipita kwenye mitandao huu unamuona mwanadada anaitwa Mange Kimambi, yuko Marekani. Namna Mange Kimambi muda mwingi anazungumza mambo kadha wa kadha kuhusu taifa letu la Tanzania. Nini ambacho huo una noti hasa kwa mwanadada huyu?
Alafu mimi naumia sana. Alafu ngoja leo nikwambie kidogo, PTV rafiki yangu, kaka yangu, ujue tunaposema swala la hawa wakina dada Mange Kimambi na yule Lecho, dada zangu hawa wanakosea. Tuache maswala ya ushabiki, tuweke maswala ya udini pembeni. Hivi kweli kwamba yule angelikuwa ni mama yako, angelikuwa ni mama yako, angelikuwa ni mama yako, angelikuwa ni mama yako, wewe ungesubutu kumtukana maneno hayo? Huwezi ukamtukana. Na hivi pia si katika mila zetu na desturi zetu sisi wa Tanzania. Watanzania si watu wa hivyo. Mimi siwezi kuamini kwamba dini walizokuwa nazo zinawaruhusu kutukana.
Wale wadada.
Muislamu hatukani na Mkristo hatukani. Yaani mtu umemsoma vizuri kabisa Yesu tukane. Yule Lecho nasikia ni Muislamu. Yaani kwamba umemsoma mtume kweli utukane. Na hawa sidhani kama walilelewa, kuna kulelewa na kufugwa. Waache. Matusi si mazuri. Ebu, yani matusi ya kweli unamtukana tena rais.
Kwa hiyo kuna kulelewa na kufugwa.
Na wazazi wajitahidi sana. Malezi, wazazi leo wanawafuga watoto, hawawalei watoto. Ndiyo madhara leo. Kama leo unaona ulivyokuwa mtihani katika Dar es Salaam yetu, ni ngumu sana kumlea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Ujue chizi anachekesha ikiwa atoki kwenye familia yako.
Chizi.
Anachekesha ikiwa atoki kwenye familia yako. Yule mnaowashabikia sijui anakuwa na mawigi pale. Yaani ni ajabu leo kuona kwamba mtoto wa kike na wa kiume, yani mtoto wa kiume anagombana na mtoto wa kike kuhusu wigi.
Mtoto wa kiume.
Yaani mtoto wa kiume anagombania wigi, anagombania shedo. Yaani kwamba ni mtihani.
Sisi Uislamu umetukataza, ni haramu mwanaume kuvaa mavazi ya kike, hata kama una act sanaa, Uislamu umekataza.
Haramu.
Bwana, wanaume wangapi wanauza vipodozi? Wengi. Hujakatazwa wewe kuuza mawigi, ndo yavae, ndo pake mashedo, ndo toboe masikio. Sidhani kama kuna najiita Muislamu.
Kuna baadhi ya wasanii pia kwenye video zao ama kwenye nyimbo huwa wanavaa sketi.
Si mafundisho hayo. Hata awe msanii, na tena tunamwambia acheni kwamba wasanii wa zamani si walikuwepo? Yaani kwani wewe ukivaa, ukiact, ukicheza, ukitoa ngoma yako, Eti wasanii bila kuvaa nguo ya kike, kwani mziki wako hautosikilizwa? Naomba nikuulize wewe, unamfurahia mwanaume kuvaa mavazi ya kike? Jibu hapana.
Hapana.
Kwa hiyo sasa na mimi siwezi kufurahia. Vaeni mavazi ya kawaida. Mbona wazee wa zamani walikuwa wanaimba na nyimbo zao mpaka leo zipo?
Wapo wakina
Kifo, kifo, kifo kina huruma. Bwana we. Nasikilizaga mambo hayo mimi. Tena waliimba miaka hiyo, sisi hata hatujazaliwa.
wazee wetu hao.
Leo tunasikiliza walivaa sketi.
Hapana.
Haya, nyinyi mnavaa sketi mnatafuta nini?
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.